Aziz Ki alikuwa akitoa pasi zingine zimepotea potea, kuna pasi nyingi zimepotea potea, lakini ni mchezaji ambaye mwenye karakta za namna ya kupoteza pasi, alafu anajirekebisha, anafanya jambo kubwa ambalo linafuta dhambi zake zote alizofanya.
Labda na huko sasa unapoenda Young Africans Sports Club waende na tahadhari gani kulingana na matokeo ambayo wamepata leo, lakini pia kulingana na ubora wa kikosi walichokiona leo na wapinzani wao?
Ni lazima nitoe shukrani kwanza kwa uongozi mzima wa Young African na kocha Lafsi na wachezaji wote. Timu ya Young African sasa hivi ni timu ina uwezo mkubwa sana. Mimi nafikiri hata mashindano yale makubwa kama wangecheza bado wangefanya vizuri, kwa sababu tunaona wenyewe pasi hazipotei ovyo ovyo, na hiyo ndio siri kubwa ya mpira.
Nikikuuliza mzee kwako, man of the match leo alikuwa nani?
Kwanza nitamweka Nabi kama ni mchezaji ambaye kocha ambaye amefanya jambo zuri sana. Alafu of course kulikuwa na defensive walifanya kazi nzuri sana huko nyuma, kina Bankala, Mwamnyeto na katikati alipoingia Mudathiri alizidi kuitia hamasa kubwa timu ya Young African.
Kiwango cha Bacca ikiwa ni msimu wake wa kwanza katika kushiriki mashindano haya, unakizungumziaje?
Bacca ni mchezaji mzuri sana na amejiamini sana. Ukiangalia karibu kila mechi anakuwa magoli au nafasi anashughulikia vizuri sana kuisaidia Yanga. Kila mtu ameshuhudia mechi hizi na mechi zote zilizokwisha, anakuwa anatumika sana kama last man vizuri.
Asante mzee, tunapumzika.
Asanteni sana.